Siku ya Ijumaa tarehe 25 ilikuwa tarehe rasmi ya uchaguzi kuandaliwa chuoni Pwani baada ya miaka 2 tangu zoezi hilo kufanyika katika chuo hiki. Zoezi hilo liliendeshwa kwa njia ya mtandao kwa mara ya kwanza kabisa ili kupunguza mtagusano baina ya wanafunzi kutokana na hatari ya virusi vya korona wakati wa uchaguzi. Shughuli hiyo ilianza mapema saa 2 asubuhi, wanafunzi wachache waliokuwa wamemaliza karo wakishiriki haki yao ya kikatiba, huku wale ambao hawajamaliza karo wakibakia kutega sikio na kumeza mate wakati wakisimuliwa jinsi kura zinavyoendelea kuongezeka kwenye mtandao. Aidha, itilafu zilishuhudiwa wakati wa uchaguzi, hali hii ikipelekea kusitishwa kwa zoezi hilo kwa muda kabla ya shughuli hiyo kurejelea tena hali yake ya kawaida, ingawa changamoto zilizidi kushuhudiwa na kitumbua cha tume ya uchaguzi kikaingia mchanga. Inakisiwa kuwa mitambo ya uchaguzi mtandaoni iliingiliwa na wahusika binafsi wakati upigaji kura ukiendelea kulingana na mrengo wa Supreme Alliance. Supreme wanadai kuwa shughuli hiyo ilikuwa imepangwa kwa madhumuni ya kumpendelea mpinzani wao United Comrades Alliance. Vilevile inaaminika kuwa itilafu hizo zilichangiwa kutokana na msongamano ulioshuhudiwa mtandaoni wakati shughuli ya upigaji kura ikiendelea. Takriban asilimia 36 peke yake ya wanafunzi walipata fursa ya kujisajili kama wapiga kura kwa njia ya mtandao, huku asilimia iliyobaki wakikosa fursa ya kushiriki kwenye zoezi hilo kutokana na kigezo cha kutomaliza karo. Chuo Kikuu cha Pwani kina jumla ya wanafunzi 8,000, mfumo wa wajumbe ukiwa unatumika katika uchaguzi huu, jumla ya wajumbe 21 wakitarajiwa kuchaguliwa kutoka kwa vitivo saba chuoni. Mara tu baada ya agizo la uchaguzi kusitishwa, wafuasi wa Supreme Alliance walikita kambi katika maegesho ya gari ambapo walihutubiwa na wajumbe wa vitivo mbalimbali, huku mikakati ya kuibuka na ushindi siku ya Jumatatu ikishamiri kutoka vinywani.
Can only be achieved through corruption.
Kwa kawaida kilicho na mwanzo huwa hakikosi mwisho, lakini kinyume cha msemo huu kimeshuhudiwa leo katika uchaguzi uliokuwa ukiandaliwa kwa njia ya mtandao katika Chuo Kikuu cha Pwani, ambapo itilafu za kimitambo ziliweza kushuhudiwa na matokeo yasiyoridhisha kuanza kumiminika. Mapema siku ya Alhamisi tarehe 24, ambayo ilikuwa siku moja kabla ya uchaguzi kuandaliwa, mwanafunzi na mwanaharakati kwa jina Mike Tom Mboya alifika kwenye mahakama ya Kilifi kuwasilisha rufaa dhidi ya tume ya uchaguzi chuoni Pwani IEC PUSA kusimamisha au kuahirisha kwa uchaguzi huo kwa kile alichokitaja ni ukosefu wa uwazi katika mchakato mzima wa uchaguzi.
The IEC PUSA We are here to file a petition to challenge the IEC PUSA to either postpone or suspend the election to give us a more transparent, free and fair election.
Mike atazidi kusubiria uamuzi wa mahakama japo tume ya uchaguzi imeratibu uchaguzi kufanyika siku ya Jumatatu baada ya zoezi hilo kufeli kwa njia ya mtandao kwa mara ya kwanza kabisa.
We have applied a diplomatic legal process to find and defend the sovereignty, dignity, justice and freedom of every single Kenyan.
Uchaguzi kwa njia ya mtandao kwa hivi sasa umepigwa marufuku, huku uchaguzi wa ana kwa ana ikiwa ndiyo njia pekee iliyosalia sasa kuwachagua viongozi wa wanafunzi hapa katika Chuo Kikuu cha Pwani ifikapo siku ya Jumatatu. Isaac Nyaribari nikiripotia runinga ya Pwani University Press kutoka kaunti ya Kilifi.